Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Leo tumefanikiwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, tumefika hapa kwa mara ya mwanzo. Mimi nimefika Dundani hapa ni Mkuranga, ni mahali ambapo Attaqwa wamejenga msikiti kama unavyoonekana huo, lakini kwa bahati nzuri au mbaya nguvu ikaishia hapo, na ndio sababu imenifanya mimi kufika hapa kuona kitu gani kimepungua, ili tukurudie tena. Wewe mpenda kheri, mpenda kusaidia ujengaji wa misikiti na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Nimefika hapa leo ni tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023. Alhamdulillah rabbil alamin. Nimekuta mashekhe wangu hapa, Sheikh Maulana na pia imamu wa msikiti huu wa hapa Dundani. Labda tuanze na Sheikh Maulana na lake kidogo la kuchangia. Karibu Sheikh Maulana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wasallam. Katika siku ya leo yaumul khamis, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumetembelewa na ugeni mkubwa katika eneo hili la Dundani ambapo kuna ujenzi wa masjid, msikiti ambao umejengwa kupitia taasisi ya Taqwa, na katika wageni waliohudhuria ni mzee wetu Sheikh Said, naye amefika hapa, lengo kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi umefikia katika hatua gani, na kama mnavyoshuhudia msikiti upo katika hatua hiyo, lakini nguvu za ziada zinahitajika ili jengo liweze kumalizika na Waislamu waweze kuswali vizuri, na hasa ukizingatia kwamba tumebakiza miezi michache kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na misikiti yetu mingi sana Waislamu huwa wanajaa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ala kulli hali, kwa kila yule aliyejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala au angalie msikiti huu kwa macho mawili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, kwamba yoyote yule atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo naye Allah atamjengea nyumba peponi. Wabillahi tawfiq wama alaina illa albalagh almubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda imamu kama atakuwa na la ziada basi insha Allah ataongezea.
Wa alaikum salam. Karibu imamu wa msikiti huu wa Dundani, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'du. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha leo kufika hapa na kutembelewa na ugeni kutoka taasisi kubwa kama ya Taqwa, kwamba tuna jengo letu hapa la masjidi na ambao limependekezwa jina inaitwa Masjid Taqwa. Kwa hiyo imekwenda nguvu yote imeishia hapo. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wenye hisani na wenye uwezo basi waweze kujalia kufikisha kama alivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, falyajtahada wajada. Basi tumejitahidi tukafikia na Sheikh Said akiwemo, basi tunaomba na nyinyi mtazame kwa jicho la rehema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kula man kasada huwa wajada, kila mwenye kutafuta jitihada huwa hatapata. Walafu minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mashekhe wangu kwa kunipokea, Sheikh Maulana na Imam Zuberi, Sheikh Zuberi, asanteni sana.
Zuberi.
Risala hii tunaifikisha kwa waumini mbalimbali duniani, wataiona na inshallah wametusikia na watatusaidia tumalizie jengo kama alivyosema Sheikh Maulana. Ramadhani imebaki ni siku chache tu, na mwenye kutaka thawabu ni kumalizia jengo la Allah hili. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.